Ila kuna baadhi ya mambo hata wenyewe huwa wanaogopa kufanya na mimi. Kwa mfano kwenye vitu kama vya kutembea au twende pale kantini, huwa wanasema "Ah, huyu mgonjwa hapana, we tulia tu, tutakuletea vitu hivyo." Huwa sivipendi sana, lakini ni basi tu, utafanyaje?
Kugundua shida yake bila kwenda hospitali. Kwa hivyo ilibidi nifanye utaratibu wa kumleta kwenye vipimo hospitali, akagundulika kwamba ana sickle cell. Jina naitwa Vivian Kazembe, ni mama wa mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell. Amezaliwa mwaka 1900, 2011. Alizaliwa akiwa na afya nzuri tu, uzito wa kutosha, lakini baada ya kufikisha miezi 9 alianza kupata changamoto zikuwepo homa za mara kwa mara na kifua kubana, ambavyo ilikuwa sio sahihi, ilikuwa sio rahisi kugundua shida yake bila kwenda hospitali. Kwa hivyo ilibidi nifanye utaratibu wa kumleta kwenye vipimo hospitali, akagundulika kwamba ana sickle cell. Wito wangu sana kwa serikali ni kwamba dawa tunazotumia ni dawa za bei kubwa, wengi tunakuwa hatuna uwezo huo. Sasa kwa kuwa tumeletewa huduma ya bima, naomba bima iboreshwe. Kwa mfano, naweza nikawa na bima, mtoto wangu akaugua, ni ugonjwa wake ni wa kudumu, hauwezi kuniambia kwamba lazima umwe kila mwezi. Naweza nikamleta leo akatibiwa, lakini baada ya wiki 2 tena akaumwa. Lakini sasa kwenye bima tunapata changamoto kwamba hatuwezi kuonwa tena katika hizo wiki 2, kwamba tumalize mwezi mmoja ndo unaweza kuhudumiwa, vinginevyo ulipe keshi. Na mimi pale ninapokuwa na bima nakuwa na uhakika kwamba mtoto wangu atakapopata shida, japo sio ya kuombea, basi nitapata huduma. Naomba sana serikali tuangalie, hasa kwa ambao magonjwa ni ya kudumu, ambayo linakuja baada ya muda linarudi tena, huwezi kuzuia. Kwa kutumia keshi. Kwa kutumia keshi, kwanza dawa tunazotumia zina bei ambayo sio ya uhakika kwamba nimenunua mwezi huu na nile 1000 kwa kidonge kimoja na mwezi ujao nitanunua hivyo hivyo. Naweza nikanunua 1000 mwezi huu, mwezi ujao nikanunua 1300 mpaka 1500. Unaona, kwa hivyo saa zingine kumwona daktari bingwa ukijumlisha na hizo dawa naweza nikafikia hata karibia 100,000 na vipimo tukiweka. Kwa sababu vipimo vyao wanapima vitu vingi sana, sio damu tu kwamba kama malaria, hapana. Jamii tu, watu ambao tunaufahamu kuhusu ugonjwa huo, tujitahidi kuwa tunaelimisha wengine, isiwe kwamba ni siri yangu au kwamba kila mtu atafute kwa nafasi yake. Vingine anaweza kawa hawezi kutafuta kwa sababu ya mazingira na maeneo aliyopo. Lakini kama kuna mikutano na tujitahidi kuhudhuria, na ukiombwa kwamba utoe labda elimu ya kile unachokifahamu, tuwe wepesi. Tuwe wepesi. Na pia shida nyingine mashuleni. Mashuleni naomba sana serikali tusaidie sana kuhusu elimu ya sickle cell kwa walimu na watoto, wanafunzi. Wanafunzi wengi wanakata tamaa ya kwenda shule sababu ya walimu kutowaelewa. Anapokuwa labda amekaa wiki moja hajaenda shule, akifika mwalimu yeye haoni shida kumfokea, kumpiga, hata kama atajieleza kwamba nilikuwa naumwa na shida yake inajulikana. Kwa hiyo naomba serikali pia itusaidie walimu waweze kujua hii shida kwamba ipo na wajue jinsi ya kuishi na mashujaa wa sickle cell. Ilikuwa sio rahisi kwa sababu kipindi hicho ni kwamba watu walikuwa waelewi sana kuhusu ugonjwa huo. Na alivyopima akagundulika kwamba na shida hiyo, baadhi ya wahudumu na pia walikuwa hawatambui yani zaidi kwamba ni nini. Lakini kwa sababu mimi nilijikita sana hospitali, nilifanikiwa sana kuweza kujua ni nini na jinsi ya kumtibu na jinsi ya kuishi naye. Kwa hiyo nilimleta hospitali ya Bugando, akawa na kliniki, akaanzishiwa matibabu. Changamoto ilikuwa ni kubwa pia kwa sababu alikuwa na maumivu ya mara kwa mara, maumivu ya viungo, alikuwa wakati mwingine anakuwa na njano. Kwa hiyo nilikuwa nikigundua hivyo na muwaisha hospitali.
Pia nilikuwa nasaidiwa sana na madaktari na wauguzi kuhusu lishe na kumkinga na magonjwa kama infection au malaria ili asiendelee kupata hizo ataki za maumivu. Aliendelea vizuri, namshukuru sana Mungu. Aliendelea vizuri, akafikisha miaka 2.5 akaanza shule, akaendelea vizuri na shule. Changamoto nyingine ilikuwa ni kwa jamii, kwa sababu kwanza ni kwamba ukiwa na mtoto wa shida hiyo hospitali ni mara kwa mara, na ukiwa kwenye shughuli za kijamii labda unafanya hata ni biashara, kufunga duka mara kwa mara ilikuwa ni rahisi, na sasa hapo kipato kinakuwa sio kizuri, lakini nilipambana na Mungu akanisaidia. Jamii vingine walikuwa wanajua kwamba ni magonjwa labda ya kurogwa, kwa sababu ilikuwa ni haieleweki kwamba mtoto amezaliwaje na ugonjwa huo. Lakini nashukuru sana Mungu, nilipata ujasiri wa kuwa na hudhuria sana hospitali ili nipate elimu, nielimishe na wanaonizunguka. Kwa hivyo hospitali walinisaidia sana, na ninashukuru na ninaomba sana wazazi kama mimi, tunapopata watoto, kitu cha kwanza kabisa tuanze kujua afya zao, kwa sababu anaweza kazaliwa na afya nzuri ukaona kwamba hana shida, ukaona muona hivyo, lakini kwa macho tu, lakini kwa ndani akawa na shida. Kwa hiyo naomba wazazi tuhudhurie sana hospitalini, tupime watoto wetu, tujue afya zao, tuzungumze na watoto wetu, kwa sababu wanapokuwa na shida kama hii, ni shida ina maumivu makali. Shule inakuwa mara chache, kuhudhuria ni mara chache, lakini unapokuwa karibu naye unamuelezea kwamba ni ugonjwa ni kawaida, watu wote wanaumwa, anapata ile nguvu hata ya kuwa akienda shule mara kwa mara hata akihudhuria.
Kwa majina naitwa George Kazembe, ni mgonjwa wa sikoseli hapa Mwanza, na nimekuwa nikipata changamoto mbalimbali na ugonjwa huu kama kuumwa, kupata maumivu, kushindwa kufanya vitu mbalimbali kama kucheza mpira, kukimbia. Na mimi na watoto wenzangu au marafiki zangu kwa bahati nzuri wamekuwa ni waelewa, sikupata changamoto nyingi kwao. Lakini ningependa sana kuwashukuru wazazi na hospitali hii kwa huduma nzuri na kazi nzuri ambayo nimefanyiwa na huduma nzuri ambayo nimeipata. Kama nilivyosema mwanzoni, ni changamoto ambazo nimezipata hizi kama kuugua maumivu makali ya viungo na kupata infection za mara kwa mara, ndiyo. Na hiyo ndo sababu kubwa kabisa ya ambayo nashukuru hospitali hii na wazazi wangu kwa kuweza kupata huduma nzuri na kulewa vizuri na wazazi wangu. Kitu hicho ni kucheza mpira, kukimbia. Mimi kwa sasa nimepigwa stopu kabisa kwenye kucheza mpira kwa sababu ya shida yangu ya mguu niliyoupata hapa mwezi wa 11. Ndiyo nilipata shida ya mguu, kwa hiyo nikabidi nistopishwe kwenye kutembea umbali mrefu, kukimbia, kucheza mpira na vitu kama hivyo. Kusema ukweli huwa tunaishi vizuri, ila kuna baadhi ya mambo hata wenyewe huwa wanaogopa kufanya na mimi. Kwa mfano kwenye vitu kama vya kutembea au twende pale kantini, huwa wanasema huyu mgonjwa hapana, we tulia tu tutakuletea vitu hivyo. Huwa sivipendi sana, lakini ni basi tu utafanyaje. Kwenye upande wa kuongezewa damu namshukuru Mungu kwamba sijawahi kupata hilo tatizo la kuongezewa damu, lakini kwenye mfupa kusagika hilo ndo tatizo kubwa. Ndo maana hata hapa mwanzoni nimesema kuna vitu kama kucheza mpira na kukimbiwa nimestopishwa kwa sababu ya tatizo hilo la kusagika mfupa. Kwenye swala la serikali ningependa tu kusema swala kuhusu dawa. Dawa kwa mfano hydroxyurea Na folic acid. Ningependa labda bei zingepunguzwa kidogo, kwa sababu tunaona watu wengi sana kwenye jamii yetu hapa wanahangaika kuzipata hizo dawa.